Mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS Bongo Boxing Story. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC, katika kipindi chetu cha leo nakuletea story ambayo imetokea ndani ya wiki iliyopita. Story hii ni kuhusu bondia wetu wa Tanzania anayeishi nchini Sweden. Bondia huyu anaitwa Awadhi Tamimu. Ni bondia wa uzito wa juu, yani heavyweight, ambaye anaishi nchini Sweden. Bondia huyu ameandika historia wiki iliyopita kwa kucheza pambano la ubingwa wa WBF na mojawapo ya ubingwa ambao ni wa hadhi ya juu katika mikanda mikubwa ya dunia katika ulimwengu wa sasa. Ibane, bondia wetu huyu Awadhi Tamim ambaye alikuwa amecheza hilo pambano la ubingwa wa WBF akitokea nchini Sweden. Pambano hilo lilifanyika nchini Ujerumani. Alienda kucheza kule na mpinzani wake nchini Ujerumani, na baada ya kucheza pambano hilo na akatoka nchini Sweden na makocha wake mpaka nchini Ujerumani. Umeona maana wakacheza pambano kule vizuri sana. Kabla ya kufika, walipofika kule walipima uzito, akaonana na mpinzani wake, wakapima afya nini, ushaona maana pambano likachezwa. Lipochezwa akafanikiwa kushinda. Baada ya hapo alirudi nyumbani anapoishi, yani maskani yake ambaye ni nchini Sweden, akiwa tayari ni champion wa WBF. Umeona, hebu tumuone kwanza Awadhi Tamim hapo akijieleza mwenyewe na akiwashukuru Watanzania kwa sapoti aliyoipata tangu kipindi anajiandaa na mazoezi. Ushaona maana mpaka anatoka huko akaenda nchini Ujerumani akacheza pambano lake vizuri sana na akashinda.
Ujerumani na nimerudi na ubingwa mzito ambao ni mojawapo ya zawadi ambayo nimewaleteni. Kwa hiyo nawaambieni kazi ndio imeanza sasa hivi. Bondia nilokutana naye alikuwa sio bondia wa kitoto, ni bondia ambaye alikuwa na uwezo wake, lakini kwa uwezo wa kocha wangu na kumsikiliza katika raundi zote, nilijaribu kufanya mabadiliko tofauti tofauti na jinsi vile anavyokuja katika mchezo, kwa sababu raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio itegemea atanipiga kwa technique knockout, lakini nilitoka hapo na kufika raundi ya tano, ya sita, ya saba nikafanikiwa kumpiga pakati moja na akadondoka chini. Kwenye raundi ya tisa ilikuwa ngumu sana kwake, na raundi ya 10 ambayo ndio ilikuwa raundi ya mwisho nilifanikiwa kumpiga kwa technique knockout katika raundi ya 10. Kwa hiyo it was a very hard fight, lakini kwa uwezo wa Mungu na dua zenu wa Tanzania nilifanikiwa kumchapa kwa technique knockout 10 round. Kwa hiyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Tuko pamoja ndugu zetu, tunapambana pamoja na mama yetu na viongozi wetu. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapo kama ukiona shukrani za Awadhi Tamimu akijieleza na akishukuru vizuri sana kwa support aliyoipata kwa Watanzania na hatimaye ameshinda. Na hapo hizo picha nyingine unazoona ni balozi wa Tanzania nchini Sweden ambaye akimpongeza bondia wetu Awadhi Tamim kwa kushinda ubingwa wa WBF katika ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Sweden, ambapo sehemu ana ndio makazi yake bondia huyu wa heavyweight Awadhi Tamim. Hongera sana champion Awadhi Tamim. Lakini mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kuna kasoro fulani zilijitokeza. Kasoro hizi zilijitokeza baada ya bondia Awadhi Tamim kushinda ubingwa WBF. Pambano lile bana, promota hakumpa pesa yake bondia Awadhi Tamim kama alivyokuwa makubaliano walikuwa wamekubaliana. Ushaona maana. Sasa lile pambano, kibali cha lile pambano kilitoka huku Tanzania. Wakala ambaye alimtafutia pambano Awadhi Tamim alitoka huku Tanzania. Ushaona, mpaka kuweza kupata hilo pambano, hiyo kazi ilifanywa na wakala, yani kutoka huku Tanzania, promoter mwingine ambaye kutoka huku Tanzania ambaye inasemekana ni Emmanuel Mlundwa.
Wakafanya juu chini, Awadhi Tamimu akaweza kupata pambano hilo, lakini akiwa nchini Sweden akipata kibali kama bondia kutoka wa Tanzania akacheza pambano lake vizuri. Baada ya kucheza pambano lake vizuri, lakini hakupewa pesa yake kama waliokuwa wamekubaliana. Ushaona ma. Sasa hilo swala Awadhi Tamim alilalamikia, alizungumza, akalalamika kwa kutopewa malipo yake baada ya kurudi nchini Sweden. Taarifa hizo zilimfikia rais wetu wa sasa ambaye ndio rais wa chama cha mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania ambaye ni Chaurembo Palasa. Chaurembo Palasa alipozipata taarifa hizo akazifanyia kazi. Alipozifanyia kazi akawasiliana na chama cha ngumi za kulipwa nchini Sweden, nchini Ujerumani, na ye mwenyewe akiwa ndio rais wa chama cha ngumi za kulipwa TPBRC hapa Tanzania, wakafanya mawasiliano, mambo yakakaa yakazungumzwa vizuri. Fasta kwa uwezo na uzoefu wa kazi alionao Chaurembo Palasa, mambo yakafanywa kama alivyofanywa, na hatimaye Awadhi Tamimu akapata pesa yake kutoka kwa promota aliandaa hilo pambano nchini Ujerumani kama walivyokubaliana. Pongezi sana kwa rais wetu wa sasa wa chama cha ngumi za kulipwa Tanzania ambaye ni Chaurembo Palasa kwa kufanya kazi nzuri sana. Hongera sana. Tunataka watu ambao wanafanya kazi kwa vitendo, si maneno namna hii. Bana, nikiripoti kutoka hapa UKC TV, Dragon Kaizo. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.